Zaidi ya watu 80 wameuawa katika kipindi cha siku tatu nchini Colombia kufuatia kukwama kwa mazungumzo ya amani kati ya kundi la waasi la National Liberation Army (ELN) na serikali iliyoko madarakani. Kundi la ELN lilitekeleza mauaji ya raia hao kutoka mkoa wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, mji wa Catatumbo, Alhamisi ya Januari 16, 2025, ambapo miongoni mwa waliouawa ni waliokuwa wapiganaji wa kundi hilo walioiasi na kujiunga na kundi lingine la waasi la FARC. Kundi la FARC ambalo wafuasi wake wameuawa na ELN katika mashambulizi hayo liliendesha mapigano dhidi ya mahasimu wao hao tangu mwaka 2017 waliposalimisha silaha kwa serikali. CNN imeripoti kuwa gavana wa eneo la Catatumbo, William Villamizar, waathiriwa wa mashambulizi hayo ni raia wa Colombia ambao walijikuta katikati ya majibizano ya risasi na kufikia juzi Jumapili watu zaidi ya 80 walikuwa wameshauawa huku maelfu wakiyakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa gavana huyo, idadi kubwa ya watu kuuawa kwa pamoja ni raia takriban 60 waliouawa siku ya Jumamosi Januari 18 mwaka huu, wakiwemo saba ambao ni wapiganaji wastaafu wa kundi la Revolutionary Armed Forces of Colombia waliouawa karibia na mpaka wa Colombia na Venezuela. Mbali na hao, wengine waliouawa ni kiongozi wa ngazi ya jamii Carmelo Guerrero na watu saba ambao walioshiriki katika mazungumzo ya kumaliza vita hiyo ambayo hata hivyo hayakufikiwa kati ya pande hizo. Maelfu ya wakazi wanaokimbia eneo lenye mapigano hayo wanaelekea maeneo ya milimani kujificha na kutafuta makazi ya muda wakati huu ambao hali ya usalama nchini humo imetetereka. Villamizar amesema mamia ya raia wamejeruhiwa kwenye mrushiano huo wa risasi huku zaidi ya 5,000 wakikosa makazi kutokana na machafuko hayo na kuliita suala hilo kuwa janga la kiusalama katika nchi hiyo. Namnukuu, "Catatumbo inahitaji msaada," Villamizar alivieleza vyombo vya habari nchini humo, huku akiongeza kuwa wavulana kwa wasichana, vijana wadogo wamesahauliwa bila kitu chochote, wamekuwa wakipambana kusukuma magari, pikipiki ama chochote kilichopo mbele yao. Lengo ni moja tu, kukimbia mapigano hayo. Serikali ya nchi hiyo inayoongozwa na Rais Gustavo Petro imesema tayari wanajeshi takriban 5,000 wameshapelekwa eneo lenye mapigano huku lengo kubwa likiwa ni kuimarisha usalama. Mkuu wa majeshi nchini humo, Jenerali Luis Amerio Cardozo Santamaria alisema juzi kuwa serikali imeshatenga eneo lenye huduma za kibinadamu katika eneo la Tibu na Cucuta kwa ajili ya kuruhusu raia kupita na kwenda maeneo salama. Pia alisema vikosi vya jeshi vimepelekwa maeneo maalum ya mjini kwa lengo la kukabiliana na makundi hayo ili kuyarejesha na kurejesha hali ya usalama mkoani humo. Kundi la waasi la FARC walikubali kusalimisha silaha mwaka 2016 baada ya kudumu kwenye mapigano dhidi ya vikosi vya serikali kwa zaidi ya nusu karne. Hata hivyo, utekelezaji wa kusitishwa kwa mapigano hayo ulikwama na kusababisha kuibuka kwa vikundi vingine vya waasi ikiwemo FARC, makundi yenye mrengo wa kulia na makundi yanayozalisha na kusambaza dawa za kulevya kutoka Colombia kwenda mataifa ya nje. Hata hivyo, kundi la ELN limeshutumu kundi la FARC kwa kuwaua wapiganaji wake katika eneo hilo ikiwemo yaliyotokea Januari 15 ambapo yalihusisha kuwachinja wanandoa na mtoto wao mwenye umri wa mwezi mmoja. Katika taarifa yake kwa umma, kundi la ELN ambalo linawatuhumu FARC kutekeleza mauaji ya raia zaidi ya 80 mkoani humo liliibuka na kusema endapo FARC haitoacha kuwaua wafuasi wake, basi halitokuwa na namna nyingine zaidi ya kuanzisha vita dhidi yao. Wiki kadhaa zilizopita, kundi la ELN limekuwa katika mzozano na kundi la Gulf Clan ambalo ni kundi kuu la uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya nchini Colombia ikiwemo kokeini na kusababisha vifo vya watu tisa. Mauaji hayo yalisababisha Rais Gustavo Petro kuyaita makundi hayo kwa lengo la kutafuta mwarobaini na kusaka umoja wa kundi la na ELN, na hata hivyo lengo hilo halikufanikiwa na kuibuka kwa machafuko hayo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.